Yes, ndugu mtazamaji, kama kawaida uko na mimi Golden Voice once again and you're watching Bongo Connect. Kama inavyo, kama ada, kama dawa. Yes, leo tunaenda kuzungumzia habari za wasanii mbalimbali mashuhuri. Ikumbuke kwamba Mbosso Khan au Malomboso ni kati ya wasanii ambao wamekuja juu sana kutokana na nyimbo zake mbalimbali ambazo zinapendwa na wadada warembo. Unajua wakina dada bwana wapendagi shida, wanapendaga tu vile vitu vizuri, wanapendaga tu vile vitu mteremko, na ndio maana nyimbo fulani hivi za kihardcore, nyimbo fulani hivi ngumu, nyimbo fulani hivi yes za kuleta kelele fulani hivi zenye ujumbe mkubwa, wakina dada huwa hawazipendelei sana. Lakini unapozungumzia nyimbo fulani hivi laini, nyimbo fulani hivi za kubembeleza, nyimbo fulani hivi za malavidavi, basi hapo ndipo wakina dada utakapowashika. Na Mbosso amegundua kitu kama hicho. Mara nyingi nyimbo anazopiga ni zile nyimbo zenye msisimuko, ni nyimbo ambazo zinambembeleza mdada fulani, lakini pia ni nyimbo fulani hivi ambazo unaweza ukazicheza ndugu mtazamaji. Lakini tunapomzungumzia msanii mwingine ambaye anaitwa Diamond Platnumz, ni msanii mkongwe, msanii ambaye mziki wa Bongo Flava ni kama umekaa kiganjani. Ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana nchini Tanzania kutokana na mziki wake huo. Lakini leo tunaenda kuzungumzia ishu moja hivi iliyotokea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Mbosso na Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao sasa wamekuwa kama ndugu. Yes, kabla Harmonize hajaondoka, yes, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni kati ya watu pia ambao walikuwa kama mtu na kaka yake, lakini leo Harmonize anafanya kazi na Konde Gang, lakini Mbosso yuko karibu sana na Diamond, ukiacha Rayvanny ambaye muda mwingi anafanyaga ngoma kali sana kama Tetema na ngoma Nyegezi na ngoma nyingine nyingi sana ambazo Mbosso Diamond Platnumz anafanyaga na Rayvanny. Lakini Mbosso ni kati ya watu ambao wameonekana wana discipline kubwa sana. Juzi kati Mbosso aliandika kwamba nashukuru sana, kabla Mbosso hajatoa wimbo wake mkali ambao una trend muda huu haijakaa sawa, alimshukuru sana Diamond Platnumz kwa studio, akashukuru sana akasema you are my little model, yani anamshukuru kwamba kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz ndio kioo chake, yani anapotaka kufanya kazi ili iwe nzuri, yes, kwa namna moja au nyingine anaangalia ushauri na mawazo kutoka kwa mentor wake mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini juzi kati tena kulikuwa na Sunday Live katika Wasafi TV, Wasafi Media, Wasafi FM, na moja kwa moja ndugu yetu Mbosso na Diamond Platnumz walipata zawadi ya briefcase moja ya condom. Ndugu mtazamaji, walipata briefcase moja ya condom. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni kati ya wasanii wakubwa wenye watoto wengi. Diamond Platnumz hadi sasa hivi ana watoto yes, kama wanne na au watano hivi. Ana mtoto mmoja anaitwa Princess Tiffah, lakini ana mtoto mwingine anaitwa Prince Nillan, ana mtoto mwingine anaitwa Dailani na kuna mtoto mwingine ambaye anaitwa Naseeb Junior. Ni watoto wanne officially ambao wanafahamika kutoka kwa Naseeb Junior, japokuwa kunakuwa na tetesi kwamba ana watoto wengine, lakini watoto wanaofahamika kwenye media, watoto ambao watu wengi tunawafahamu, wako watoto wanne. Kwa hiyo naye Mbosso pia ana watoto wengi sana nje ya ndoa, yaani ni kati ya mtu ambaye anasemaga ana watoto zaidi wengi, japokuwa wengi officially hawajatambulika kutokana na yes, bado hajaweka sawa mambo yake, lakini Mbosso pia naye anasifika kuwa na watoto wengi. Kwa namna moja au nyingine tunajua dawa ya condom ni kuzuia mtu kupata watoto ovyo ovyo. Kwa hiyo alipewa lile briefcase na Mbosso akamwambia bosi wake Diamond, lile briefcase lililokuwa na condom kwenye Big Sunday leo lilifaa tushinde mimi na wewe, lingesaidia sana kaka yangu. Kwa akasema kwamba lingefaa sana, lingewasaidia yes, yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine watu wanasema yes, kutoka mwaka huu yes, uanze baada ya kuachana na mwanadada Tanasha Donna kutoka yes, Kenya. Ya, amesema kwamba kwa namna moja au nyingine anataka tulie na maisha yake, na akipata mtu kwa namna moja au nyingine atamuoa moja kwa moja. Kwa hiyo Diamond akamjibu pale Maromboso akamwambia, unaumwa wewe, mie sasa hivi mtu wa ibada. Kwa hiyo tunashukuru sana kuona kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa ibada, amekuwa mtu safi, amekuwa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anaheshimu wakina mama, wakina dada na kwa namna moja au nyingine anaendelea kufanya kazi ya kusaidia wasanii mbalimbali ambao ni chipukizi. Huko pamoja na mimi Golden Voice once again and you're watching Bongo Connect. Usisahau kuminya alama ya kengele pale chini nyekundu ili uweze kupata habari pindi tu zitakapotufikia. Thank you for watching.